Hello, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Entertainment Corner ya Cawabe Media. Mimi naitwa Kinda Little Boy Presenter, brand ambassador, au sio bana? Hapa ni mahali ambapo mimi na wewe huwa tunakutana kila siku kupiga mastori mengi sana ambayo yanahusiana na burudani, au sio bana? Kupiga mastori mengi sana ambayo yamehappen kwenye anga zote za kiburudani, si ndio? Sasa matukio ni mengi ambayo yamehappen Jumamosi ya leo. Sasa mimi nataka nikusogezee baadhi ya matukio kadhaa ambayo yamehappen. Kubwa zaidi ambalo limeteke headline kwenye kiwanja cha burudani hasa hasa kibongobongo ni kuhusiana na Harmonize Konde Boy, au sio bana, CEO wa Konde Music Worldwide pamoja na Mbosso Khan Mshedede kutoka Khan Music. Wao wameteke headline mara baada ya ngoma yao ya leo ambayo imetoka tarehe 25 Disemba mwaka 2025, mwaka ulioisha, usio bana. Ina takribani wiki kama 3 hivi sasa mimi na wewe tunavyoongea, ikiwa imefikisha viewers takriban milioni 5 kupitia mtandao wa YouTube. Na tofauti na kufikisha milioni 5 views ndani ya mtandao wa YouTube, lakini pia ngoma hii iko namba 1 on trending, au sio bana, ikiwa ni visualizer, sio video rasmi, sio official video, ni visualizer, lakini unaweza kaona ni jinsi gani wimbo ni mkubwa sana kiasi ambacho mashabiki pamoja na wadau wameamua kuipa thamani hapa ngoma na kuendelea kuiangalia, au sio bana, kitu ambacho kimefanya nyimbo hii iendelee kusimama namba 1 on trending kupitia mtandao wa YouTube. Sasa unaweza kaona ni jinsi gani wasanii wetu wanaweza kutengeneza muziki ambao una extend kwa muda mrefu zaidi sokoni. Tuliona Mario Toto Badi wakati ametoa Olua, ni wimbo ambao ulikaa muda mrefu sana kwenye trending namba 1, usio bana. Tukaona pia Inama ilipokuja na yenyewe ilisimama muda mrefu sana on trending namba 1 kupitia mtandao wa YouTube na viewers wake walikimbiza kinoma noma. Sasa this time around imekuwa ni zamu ya Konde Boy, au sio bana. Ngoma ya leo sote tunaifahamu vile ambavyo ni ngoma kubwa sana, ni ngoma kali kinoma noma. Ndani humo Mbosso Khan ameshaua sana, tumeshamuongelea sana hapa ndani kwenye Entertainment Corner, au sio bana, lakini sasa hivi tunaiongelea zaidi ni kwa sababu sio video rasmi, yani sio official video, lakini unaweza kaona iko on trending. Ni kitu ambacho mara nyingi huwa hakitokei, au sio bana? Kwa hivyo shout kwa Konde Boy pamoja na Mbosso Khan Mshedede, na kwa mujibu wa Konde Boy mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram alipoposti post ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba nyimbo ya leo imefikisha viewers takriban milioni 5, lakini pia iko on trending namba 1 nchini Tanzania. Akasema kuwa "Happy 5 million leo feat Mbosso Khan, remember the video dropping next week." Kwa hivyo video rasmi ya leo ya kwake Konde Boy pamoja na Mbosso Khan Mshedede inatoka wiki ijayo, au sio bana? So we are so excited kuona kwamba kuna vitu gani humo ndani, au sio bana? Tuna hamu sana ya kuona maunyama ambayo yatakuwa yamefanyika, kwa sababu tumeshaisikiliza sana audio na tumeshasikia maunyama ya Mbosso Khan Mshedede kina tane tane, au sio? Tumeshasikia Kiingereza cha mwanetu Harmonize. So tunatamani kuona ni nini ambacho wanakwenda kufanya kwenye upande wa video, au sio bana? So tunaisubiri kwa hamu sana video ambapo amethibitisha Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba video itatoka wiki ijayo, au sio bana? Yote kwa yote ametoa asante, lakini ametoa onyo kwa yoyote ambaye anategemea kutoa ngoma wiki hii hapa ya hivi karibuni kwamba atulie kidogo, afanye jambo lake, then ndo atawachia nafasi watu wengine. Na amewatakia heri na kusema kwamba mwaka huu hapa 2026 uwe mwaka bora na waheri kwa wote, au sio bana? Hiyo ni kwa upande wa mwanetu Harmonize, au sio bana? Kwa upande mwingine tuko na Juma Jux, au sio bana? Tuko na Juma Jux, tuko na Priscilla Mkambala, au sio bana? Lakini pia tuko na bidada Zuchu, au sio bana? Lakini pia tuko na Prisca Lyimo. Hawa wote kwa pamoja wameonekana kwenye movie ambayo inaitwa The Return of Arinzo, au sio bana, ya kwake Iyabo Ojo, au sio? Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeshtua kidogo wapenzi pamoja na wadau wa burudani. Kwa nini kimeshitua? Ni kwa sababu hatuwaoni mara kwa mara wasanii wakionekana kwenye baadhi ya movie, yani sio Bongo peke yake, hata nje. Mara kadhaa tumemwona Diamond huwa anatokea tokea kwenye show za watu, au sio bana? Sasa zamu hii hapa imekuwa ni zamu ya Juma Jux pamoja na mke wake. Alitokea, kuna clip zilisambaa, ametokea kwenye movie fulani kule Nigeria, lakini this time around imekuwa official. Bidada Zuchu yupo humo ndani, Prisca Lyimo kutoka Bongo naye yupo humo ndani, au sio?
Kwa hivyo tunasubiri kuona wanafanya maajabu gani kwenye kipande cha kuigiza. Prisca Lyimo tunajua balaa lake kwenye kuigiza, lakini sasa tunasubiri kuona je, bidada Zuchu atatuonesha nini kwenye tasnia ya filamu, au sio? Story nyingine ni kuhusiana na Mkubwa Fella. Story zilikuwa nyingi sana wiki kadhaa nyuma hapa, malumbano yalikuwa mengi sana na ni takriban imepita mwaka mmoja na miezi kadhaa. Mashabiki, wapenzi wa burudani, wadau, hatujawahi kumuona Mkubwa Fella anafananaje mara baada ya kuripotiwa kuwa anaumwa. Hajaonekana kwa muda mrefu sana, ni takribani mwaka mzima hajaonekana. Sasa this time mke wake Sweet Fella kupitia mtandao wake wa Instagram ameshare video kwenye Insta story pale, ameshare video ambayo ikimuonyesha yeye yuko na Mkubwa Fella ukipata juice kidogo. Kwa mujibu wa video tu peke yake inaonyesha kwamba mzee ameanza kurecover na anarudi kwenye namna ile ambayo alikuwa mwanzo, sio bana? Pengine anaendelea kupata nafuu, anaendelea kurecover na inshallah tunamuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu arudi kama vile ambavyo alikuwa hapo awali, au sio bana? Kwa hivyo kwa mujibu wa video tu peke yake inaonyesha ni jinsi gani kwamba mdogo mdogo anaanza kurecover, anapata nafasi kutoka kidogo na familia, kupata juice na kurefresh na vitu kama hivyo hapo. Hii pia inamuongezea mtu kama mgonjwa, huwa wanashauri huwa unafanya mazoezi na vitu kama hizo hapo, huwa unapata fresh air. Kwa hivyo tunaendelea kumwombea dua, tunatumai atarudi kwenye namna ile ambayo alikuwa nayo, sio bana? Kwenye kipande cha international, Wizkid pamoja na Asake Mr Money walitangaza kuja na project yao ya Real ambayo walisema wanaachia hivi karibuni. So rasmi Wizkid pamoja wameachia kibao ambacho kinaenda kwa jina la Jogodo, au sio? Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa project yao ya Real ambayo walisema wataifanya, au sio bana? Wapenzi pamoja na wadau, mashabiki zao nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla walikuwa wanatamani kuona Wizkid anapokutana na Asake Mr Money ni nini kitafanyika humo ndani, au sio bana? Kwa hivyo this time wameenda kukata kiu ya mashabiki zao na kuachia hiyo hapo ngoma, au sio? Mimi nataka ni sign out wanangu, lakini kabla sija sign out, ngoja nikusogezee hapa story ya mwisho. Ni story ambayo inahusiana na rapa pamoja na mchekeshaji kutoka nchini Kenya, Steve Simple Boy. Steve yeye bana, akiwa anasubiria kuelekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 28 mwaka huu hapa, tarehe 28 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka huu hapa 2026, ametoa wish, amepost post yake ambayo ni ana wish list, au sio bana, vitu ambavyo anatamani kutimiza kwa mwaka huu hapa 2026. Kila mtu ana wish zake kwenye mwaka huu hapa, lakini yeye ameamua kuviweka wazi. Na kitu kilichoshangaza wengi, wish ya kwanza ambayo ameweka Steve Boy ni wish ambayo inasema kwamba anatamani kuongeza mke wa pili. Tunajua kwamba ana mwanamke, lakini wish yake ya kwanza ambayo anatamani kutimiza kwa mwaka huu hapa 2026, bwana Steve amesema kwamba yeye anatamani kuongeza mke wa pili, lakini kigezo cha mke wa pili lazima awe na nyasha, au sio bana? Vitu ni vingi ambavyo ameorodhesha takriban 11, ikiwemo anatamani kufanya collab na OG. OG tunajua ni Khaligraph Jones, sio bana? Lakini kitu kingine ambacho amewish ambacho kimafurahisha wengi na kuwachekesha, amesema kwamba wifi ya jirani bwana iache kugandaganda, au sio bana? Kwa hivyo hizo ni wish zake Steve Boy, wewe pia una wish zako, au sio? Kitu kingine anatamani kumiliki iPhone 17 ya rangi ya orange, au sio bana? Anatamani kununua Crown, Toyota Crown ya pili ambayo itakuwa ni gari yake ya pili, safari Dubai. Lakini cha mwisho amesema kwamba anatamani kuwa na nyota kama ya iShowSpeed. Huyo hapo ni Steve Boy na wish zake akiwa anasubiria kusherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 28 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka huu hapa 2026. Mimi na sign out wanangu Entertainment Corner, naitwa Kinda. Instagram pia naenda kama I am Kinda, ukinifollow unakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media, tunasomeka vivyo hivyo mjini YouTube. Ukisubscribe, uka turn on notification bell, ukamwambia mwanao, mwambie mwenzie kwamba Cawabe Media ndio press ambayo inakupa update zote, unakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, inshallah.